Na members wote katika assembly hii yetu ya Jacaranda. Mr. Speaker, wacha nianze na mambo ya corruption. Kuna watu wanakuja, unajua wakati tunataka tuzungumzie mambo ya corruption, my friends, inataka tukuwe serious because that is a very serious and sensitive problem this country is experiencing. Corruption haijaanza Kenya hii leo ama jana, lakini kusema ukweli itakuwa VIGUMU Sana kupigana ufisadi uliopita, kwa sababu mimi sikuwepo wakati wa Kenyatta ama wakati wa Moi, lakini najua scandals ambazo zilifikisha Kenya hii mahali tumefika.
Mr. Speaker, control Githurai.
Mr. Speaker, kuna scandal yenye ilimaliza uchumi wa Kenya, ilikuwa inaitwa Goldenberg. Nilikuwa nafikiria mzee mwenzangu atazungumzia mambo ya Goldenberg wakati alikuwa anasifu Moi. Goldenberg ni scandal ambayo ilimeza uchumi wa Kenya miaka ya 90 kufika miaka ya 2000 ikianza. Wakati Kibaki aliingia, ukawa na scandal ambayo ilikuwa ya mabilioni ya pesa, ilikuwa inaitwa Anglo Leasing. Anglo Leasing ilikuwa ni scandal kubwa zaidi ambayo ili involve government officers. Wakina hata Musalia Mudavadi walikuwa, wakina Joshua Kulei na wengine. Hiyo scandal ilikula pesa za Wakenya zaidi, na wakati huo hatukuwa tunakopa pesa nje sana. Scandal ya Goldenberg na Anglo Leasing ilisababisha nchi yetu ya Kenya tukaanza kuitisha mikopo kutoka mataifa ya nje. Na jambo la kusikitisha ni kwamba pesa ambazo zilikuwa zinaibiwa kwa hizo scandals hazikuwa zinakuwa invested in our country, but walikuwa wanaenda kuinvest overseas. Mr. Speaker, scandal ya tatu ilikuwa inaitwa Triton scandal, ambapo mafuta ya ndege ilinunuliwa na serikali, mafuta hewa haikuwepo. Hii scandal ilifanyika wakati wa Mzee Kibaki. Mimi nilikuwa napenda Mzee Kibaki zaidi, lakini shida ambazo nchi hii inapitia wakati huu ni shida ambayo ililetwa na Mzee Kibaki, kwa sababu scandal ya Triton iliweza kukula nchi yetu mabilioni ya pesa ambayo hatujawahi recover mpaka saa hii. Mr. Speaker, wakati scandal ya Goldenberg ilikuwa inaendelea, mhusika mkuu ambaye alikuwa anaitwa Kamlesh Pattni aliweza kulipa serikali ya Kenya hoteli ambayo ilikuwa inaitwa Grand Regency. Wengi wenu hamkuwa wamezaliwa, that was 2010. Grand Regency Hotel was handed over to the government as a compensation out of the Goldenberg scandal. Mr. Speaker, huyu president wetu Mwai Kibaki wakiwa pamoja na Kalonzo Musyoka deputy wake pamoja na Amos Kimunya ambaye alikuwa ni waziri wa fedha waliweza kuuza hoteli ya Grand Regency ambayo ilikuwa wamerecover kutokana na scandal ya Goldenberg. Grand Regency ilipouzwa iliuzwa pesa zingine za ukumbavu zaidi, lakini ikabidi serikali tukubali kutoka kwa Grand Regency, sale of Grand Regency Hotel ambao wakati huu inaitwa Lake Regency. Wakati wa Uhuru Kenyatta tulikuwa na scandal ya Eurobond. Baadhi yenu mlikuwa mmezaliwa sasa. Eurobond ni scandal ambayo ilikula serikali yetu ya Kenya mabilioni ya pesa, more than 200 billion. Watu ambao wanazungumzia mambo ya ufisadi, Mr. Speaker, ni vijana wa jana ambao wamepiga kura mara moja peke yake, hawajaelewa ufisadi wetu katika nchi yetu ya Kenya imetoka wapi. Vijana ambao wameanza kupiga kura 2022 wakisikia ufisadi wanazungumzia William Ruto na mambo ya SHA, lakini ufisadi imekuwa kidonda kikubwa zaidi katika taifa letu la Kenya. Na wakati President Ruto anasema ya kwamba anataka kupigana na ufisadi,
Kuna information pale.
kuja
Mr. Speaker, asante sana Mr. Speaker, nataka kuinform member. Hii kizazi ambayo iko hapa wanaongea kwa corruption ambayo wameona na macho. Ile wakati wa Moi wazee wetu ndio waliona, hawa vijana hawakukua. Na wewe ulikuwa na chance hiyo wakati wa Moi, mbona hukuongea hiyo wakati wa Moi? Sisi tunaongea corruption yenye tumeona saa hii, wakati Ruto amekuwa minister wa agriculture, wakati Ruto amekuwa deputy president na saa hii ni president, tunaona zile vitu zinafanyika ni mbaya. Kwa hivyo kama uliharibu miaka yako, wacha kuharibu wananchi hapa, waeleze vitu za corruption kwa
Sawa.
Hata wewe ulikuwepo.
Mr. Speaker, nimesema watu ambao Mr. Speaker, nimesema watu ambao wanazungumzia mambo ya ufisadi hapa ni watu ambao wamepiga kura mara moja. Niko sure Okanga amepiga kura mara moja kwa hii nchi peke yake.
Wewe
Kuja nikueleze, simama hapa, nataka nikufundisha sasa.
Spika, nimepiga kura mara tatu.
Wakati nazungumzia scandal ya Triton ni scandal ya 2010.
Mara 207.
Nikizungumzia Eurobond ni scandal ya 2014. Kwa hivyo ukifikiria nazungumzia scandals za kitambo za wakati wa Moi,
Wewe unatembea na kale hapa kama swara.
jaribu kusoma uelewe ni nini ufisadi tunazungumzia. Usifikirie nazungumzia ufisadi wakati wa Moi peke yake. Mr. Speaker, kwa wakati huu President William Ruto is the only living human being ambaye amefanya kazi na President Moi, amefanya kazi na President Kibaki, amefanya kazi na President Uhuru na anafanya kazi na yeye mwenyewe. The only living human being in Kenya mwenye amefanya kazi na hizo serikali nne ni William Ruto. Therefore, wakati William Ruto anazungumzia mambo ya ufisadi, nitakana umsikize vizuri, kwa sababu anajua ni vidonda gani za ufisadi ambazo ziko Kenya hii. But from my own observation, it is very much difficult to fight corruption that happened in other governments, kwa sababu pesa ambazo ziliibiwa zimeweza kupelekwa mataifa ya nje. Mtu akifanya ufisadi na ajenge kampuni hapa Kenya na hiyo kampuni iajiri watu kazi, huyo mtu ni mwizi mzuri. Mtu akifanya ufisadi Kenya ajenge shule, hiyo shule iandike walimu, amefanya kazi mzuri. Lakini yule mtu ambaye anaiba pesa za Wakenya anaenda kuinvest UK, USA, India na nchi zingine, huyo ndio mwizi nitakana akabiliwe. President William Ruto, na mimi ile kitu moja napendanga naye William Ruto, akishakamata kitu hata mumutishie, hata mutoe nguo, akisema anataka kung'ang'ana naye atang'ang'ana naye. Wakati alizungumza mambo ya affordable housing, tulikataa, tukakataa, tukalia, tukaenda mahakamani, lakini tunakatwa pesa, nyumba zinajengwa. Wakati alisema ya kwamba anabadilisha SHA, tulipiga kelele, tukatembea, tukaandamana, lakini SHA iko saa hii ndio inang'ang'aniwa. Wakati amesema ya kwamba anataka kupigana na ufisadi, it doesn't matter how much noise you can make, President William Ruto is going to fight corruption. Na anajua hata wakati mazungumzia akina Aden Duale, hata hao akina Duale labda ndio target. Wewe wache kupinga program yenye president anaweka, because ana target watu fulani wenye wako ndani ya serikali na wenye wako nje ya serikali. Na hao watu wawili, President William Ruto na Raila Odinga, they know all corrupt people in this country. Kwa hivyo wewe umekaa hapa, mtu anakudanganya sasa, enda pinga president kupigana na ufisadi. Tafadhali tuunge President William Ruto mkono ili tuzuie ufisadi siku za usoni. Tutoe hii mambo ya watu kuiba pesa za wananchi. Nikimalizia, Mr. Speaker, nataka nizungumzie.